Kwa sasa studioni kwetu kumebadilika kidogo. Alasiri ya leo, Ijumaa ya leo imekuwa nzuri kidogo, sio kidogo, yawezekana mpaka tumalize itakuwa sana, kwa sababu tumepata wageni kutoka Azam Biscuits na kuweza kujua zaidi kutokana na bidhaa ambazo Azam Biscuit inazitengeneza. Tunaye Bwana Nasoro na Bwana Nasri hapa wakiwa ni maafisa kutoka Azam Biscuit. Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana. Ndio.
Tunaona hapa hizi mmeturembea kidogo seti yetu, si ndio?
Ndio. Yeah, ni kweli. Okay.
Ah, sawa. Nilikuwa tu nataka kumjulisha kuanzia director, producer na wote kwamba hizi ni kwa ajili ya kipindi basi.
Yeah. Hii kipindi.
Haya, tuweze kuwapa nafasi kutoka Azam Biscuit, Zahoro.
Okay.
Mna product ngapi za biskuti?
Kwanza nishukuru kwa hii nafasi ya kuweza kuzungumza na wadau wetu mbalimbali wa bidhaa zetu za Azam Biscuits. Kama Azam Bakery Company Limited, tuna zaidi ya miaka 20 kwenye biashara hii ya Azam au biscuit kwenye soko. Kwa hiyo tuna biscuit za aina nyingi na tuna, kwa nini nasema aina nyingi? Kwa sababu ni biscuit ambazo kila mtumiaji ana mahitaji yake, na kulingana na mahitaji ya kila mlaji tukasema tuzalishe biskuti kulingana na wadau wetu wanataka kitu gani au wanataka nini kuhusu hizi bidhaa zetu Azam Biscuit. Kwa hiyo tuna Tiger Glucose kama unavyoonekana kwenye hii picha ya kwanza.
Tiger Glucose.
Yeah, Glucose Tiger ambayo hii ya kwanza.
Aha, hii hapa.
Yeah.
Okay. Ehe, hii ina nini haswa?
Hii ni kama jina lake lilivyo, ni Tiger Glucose kwa maana kwamba ina test ile ya glucose, na kama unavyojua kiafya glucose inaleta faida kidogo.
Na
Yeah, kwa hiyo hiyo aina ya kwanza. Na aina ya pili ni Azam Milk.
Azam Milk.
Ni biskuti ambayo ya maziwa na ina test kabisa ya maziwa, na kama unavyojua kila jamii inajua faida ya maziwa na umuhimu wake pia. Kwa hiyo kwa kuzingatia mahitaji ya wateja wetu tumeamua kutoa biskuti ya Azam Milk. Lakini aina ya tatu ni short cake.
Naziona.
Mini short cake. Short cake ni biskuti ambayo unajua kila mtumiaji ana mahitaji yake. Kwa hiyo kuna wale ambao wanapenda keki.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tumeamua kubadilisha mfumo wa keki na kuweka katika mfumo wa biskuti. Kwa hiyo hii ni aina nyingine pia ya ambayo tunayo. Lakini aina ya nne nyingine ni Azam Nice. Azam Nice. Hii ni biskuti ambayo ina mchanganyiko au na ladha ile ya nazi. Nazi kabisa halisi.
Nazi.
Yaani kila unaona kabisa kama unakula chakula ambacho kina kiungo na nazi.
Kimeungwa na nazi.
Yeah. Na aina nyingine tunarudi pale pale kwamba sisi jicho letu kubwa tunaangalia mahitaji ya jamii husika.
Mahitaji ya jamii.
Husika. Yeah, kulingana na pia tukatoa bidhaa mpya sasa hivi zinaitwa digestive. Digestive.
Naona kuna mtu kashika. Naona kuna mtu kaamua kujikabidhisha. Atatueleza yeye, sijui labda kwa nini digestive.
Hizi biskuti nimepata kuzionja Moses, hazina sukari.
Hilo namba moja.
Hilo namba moja. Na hiyo maana yake inaenda kutupa sisi ambao ni wapenzi wa biskuti lakini hatupendelei vitu vya sukari. Kwa hiyo tunapata bidhaa bora kama hii kutoka Azam Biscuit.
Lakini pia unajaribu kusema pia kwa wale watu ambao wanapaswa kutokutumia sukari.
Yes.
Yani wasije wakakosa matumizi ya biskuti ambazo wanazozipenda. Kwa hiyo badala ya, yani biskuti huwezi kukosa kwa sababu tu eti wewe umekatazwa ama umeambiwa na madaktari kwamba usitumie sukari. Kwa hiyo digestive ndio
Suluhisho.
Na kuweka saa hapo kwenye digestive ziko za aina mbili.
suluhisho lako.
Yaani tukisema kwamba digestive ziko za aina mbili, kwa kuangalia mahitaji ya jamii husika.
Okay.
Kuna wale ambao wanapenda sukari na wale ambao hawapendi sukari.
Aha.
Kwa hiyo kuna wale ambao wanapenda sukari tumetengenezea ambao ni normal sugar digestive ambao ni hii upande wa kushoto alishika Madam Barkis. Na nyingine ambayo wale ambao hawapendi sukari ni tumesema ni low sugar.
Low sugar.
Kwa yote hii katika kulenga mahitaji ya walaji wetu ambao wanasema kwamba au tunavyojua mahitaji ya jamii husika.
Sawa. Bwana Nasri.
Naam, naam.
Endapo mtu atakuwa anazihitaji product hizi za Azam Biscuit, ni rahisi kiasi gani kuweza kuzipata?
Okay. Ndio. Okay, asante sana kwanza kwa swala. Kwa niaba ya kampuni pia tunapenda kuwashukuru kwa kutukaribisha. Lakini pia vile vile kwa kujibu swala lako moja kwa moja, namna mzuri ya kuzipata biskuti hizi, kwanza namna ya mwanzo ni kupitia kwa wauzaji wetu ama wasambazaji wetu waliopo hapa Dar es Salaam.
Tuna wasambazaji ambao wapo almost kila sehemu ya Dar es Salaam. Kuna Ubungo zone, kuna Temeke zone, kuna Ilala zone na pia vile vile kuna upande wa Ilala. Kwa hiyo hizo zoni zote nne kwa hapa Dar es Salaam zinapatikana, lakini ukiachana na hilo tuna wenzetu wa sarafu pia wanatusaidia kuzisambaza hizi bidhaa. So unajua saizi biashara ipo katika mfumo wa kimtandao kabisa.
Na
Kwa hiyo nao wanatupush kuhakikisha kwamba zinamfikia kila mtu ambaye yupo hapa Dar es Salaam. Lakini pia kwa upande wa mikoani vile vile tuna mawakala wetu ambao wapo katika sehemu mbalimbali za hii nchi. Hakuna sehemu ambao kwa Tanzania kabisa hatuna hawa mawakala. Kwa hiyo tumejaribu kumfikia kila mtu kuhakikisha kwamba asikose uhondo na utamu ambao sisi tumeamua kutengeneza. Pia vile vile kwa nchi jirani pia vile vile tunapatikana zote ambazo kimataifa kabisa.
Kimataifa. Azam Biscuit kimataifa.
Kabisa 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 kabisa.
Noma sana.
Kongo wanakula sana hizi biskuti, Uganda, Kenya, South Sudan, Mozambique na pia vile vile majirani zetu ambao tumeungana nao Zanzibar, tumejaribu kuwapelekea pia.
bana, mmetaja hizi bidhaa lakini kuna bidhaa ambayo sijajua kwa nini mlikuwa mmeiacha sasa, yani mje kuitaja sasa hivi sijajua, huenda mna sababu ya muhimu sana.
Naam.
Hebu niambieni kuhusiana na ginger. Tunazungumzia tangawizi.
Okay, sawa.
Kwa nini tangawizi? Kwa nini tuna Azam tangawizi? Kwa nini? Kwa nini?
Kama tulivyokuwa tumetanguliza mara ya kwanza kuzungumzia kuhusu mahitaji ya walaji wetu, tumeangalia fursa hii kwa sababu tangawizi kiafya ina faida kubwa sana, ina faida kubwa sana. Kulingana hivyo, kuna watu ambao hawawezi kula tangawizi kama tunda kulimaliza kwa sababu ya ile kilo yake, labda mtu hawezi kutafuna yote. Kwa hiyo sisi tumefanya kama kiburudisho katika mfumo wa chakula na tumeweka katika mfumo wa biskuti. Akiwa anakula biskuti anafeel tangawizi pia anapata testi ya ubora na ladha nzuri.
Na nikukumbushe tu Balkis, tangawizi ni moja ya zao ambalo lina ile lishe yake ambayo inatoka mle inasaidia katika maradhi mengi sana. Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa ni moja ya
Ukiwa unaendelea kuifungua hiyo biskuti, mimi ningependa kujua faida ya mtumiaji wa Azam Biscuit kiafya, yani kwa biskuti zote za Azam.
Okay. Faida zipo nyingi. Na kwanza kwa kutangulia kusema kwamba hizi biskuti ni salama kabisa kwa matumizi.
Naweza kuthibitisha hilo. Moses, nimefika kiwanda cha Azam Biscuti na nikashuhudia utengenezwaji wa biskuti za Azam na nilishuhudia biskuti za chai. Kuna biskuti za Azam sijaziona hapa, lakini zinaitwa chai biskuti.
Zipo of course.
Yes, kwanza ukiingia pale unasema ninachokihitaji mimi hapa ni kikombe cha chai. Ehe. Yaani zinatengenezwa katika hali ya usafi sana.
Sawa sawa.
Bwana Nasri, tuendelee.
Okay, kwa tulikuwa tunazungumzia swala la usalama. Ni salama na zimethibitishwa kabisa na shirika la viwango la Tanzania TBS.
Nchini TBS.
Hilo ni jambo la mwanzo, lakini jambo la pili ni biskuti ambazo of course kama alivyozungumza mwenzangu ni biskuti ambazo zinasaidia katika swala zima la afya. Kama alivyozungumza kuhusiana na tangawizi, amezungumza kuhusiana na tangawizi kwamba inasaidia mambo mbalimbali. Si dawa mbadala of course, lakini na sisi tumeangalia wapi tunaweza kusaidia katika swala hili, hasa katika swala zima la maradhi ya milipuko ambayo yameingia.
Naam. Naam. Na Balkis, unataka kuzungumzia bei?
Turudi kwenye bei. Yes, ningependa kufahamu bei za Azam Biscuti zipoje?
Labda nirudi nyuma kidogo kwenye ubora wa bidhaa hii kwa afya.
Ehe.
Samahani kidogo.
Karibu.
Kuna hii tumesema ni digestive biscuit. Hii ni biscuit ambayo mahususi kwa ajili ya kurahisisha mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu ndani yake pia kuna protini ambayo tumesema kwamba tumepunguza kiwango cha
Cha sukari.
wanga na kuongeza protini ambayo ni mashudu, na mashudu yale yana faida kimwili kwa sababu inapelekea wepesi wa mmeng'enyo wa chakula.
Ah, okay.
Kwa hiyo kiafya nafikiri hiyo limekuwa limethibiti vizuri. Lakini tukirudi kwenye upande wa bei, biskuti zetu tumezingatia viwango vya hali ya juu sana, yani ni biskuti nzuri, lakini bei ni bei nafuu ya kila Mtanzania.
Kimsingi hapajawahi kuwepo na bidhaa kutoka katika kampuni za Said Salim Bakhresa ambayo bei yake inamshinda mtu.
Kabisa kabisa.
Yani hapajawahi.
Yeah, sure.
Yani sio visimbuzi vya Azam TV, sio ice cream za Bakhresa, sio biskuti. Hakuna.
Mimi ningependa kufahamu jambo lingine.
Tumezoea kwenye jamii zetu, tumezoea kuwa biskuti ni kwa ajili ya watoto. Ningependa kufahamu biskuti za Azam ni kwa marika gani?
Okay. Hizi biskuti ni kwa ajili ya marika yote, kutoka watoto, vijana mpaka watu wazima.
Yes.
Ndio maana tuna hizi Tega Glucose ambazo mara nyingi zinatumika na rika za kati pamoja na wazee ambao umri umeenda kidogo, anatafuta ile hamu na yeye ya kutembea, kwa sababu sina vitu amevimisi kutoka kwa vijana.
Yeah.
Pia anaweza kuongeza nguvu. Lakini pia vile vile kwa mfano mtu anataka kutoka asubuhi kwenda kazini, haina haja tena kuanza kusukuma mambo ya mikate, chapati. Kuna biskuti maalum zinaitwa Marie Biscuit. Hizi biskuti unaweza ukazitumia ukiwa wewe na familia yako, mnaangalia TV, masuala ya Bondita, masuala ya Etugu, mnaweza kuangalia wakati mnaenjoy ile burudani na huku mnapata burudani nyingine pia vile vile.
Yes.
Kwa hiyo in short, ndio maana tuna biskuti za aina 14. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila mtu pale tumemzingatia na bado mwendo hatujaumaliza. Tunawasikiliza wateja wetu, kile wanachokitaka tunazalishia.
Tunawashukuru sana na bila shaka wateja wa Azam Biscuit sasa leo watakuwa wamejionea aina tofauti tofauti ya biskuti za Azam Biskuti. Na Azam Biskuti inatukamilishia Alasiri Lounge ya wiki nzima na Alasiri Lounge ya Ijumaa ya leo. Usiache kuangalia Azam News pale saa 2 usiku. Usiache kuangalia Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar kupitia Azam Sports 1 na Azam Sports 2 HD. Mimi naitwa Balkis Njuki na kutakia weekend njema.